Eh, bwana Dax. Umefika wapi kaka? Aise, naona kama muda umeenda, gari imeniharibikia hapa, nilikuwa naomba msaada basi. Haya, sawa, haina shida. Ah, poa. Ah, poa poa. Wewe. Ah, aise, niambie.
Pole.
Asante. Nilikuwa narudi kazini naona imenizimia hapa.
Eh, nini?
Imezima tu. Ndio nimempigia Dax mara moja kuja kunichekia hapa.
Shida nini basi?
Hata sielewi.
Ngoja nipaki hapa.
Yaani sielewi kabisa. Sasa sikia. Ah, bwana Dax.
Ehe, pole ndugu yangu.
Asante, asante. Nakuona kaka.
Aisee, pole sana.
Asante, vipi?
Nilikuwa nimetingwa.
Eh, nimeona.
Tingwa kweli yani.
Sio kawaida yako.
Alafu vile vile kutoka kule mpaka kufika hapa foleni balaa.
Mpaka huku. Ah, aise.
Bora niache gari yangu nichukue pikipiki.
Ah, hata hivyo nashukuru. Unaona imenizimia hapa mara moja, sijui shida itakuwa nini.
Okay. Ngoja tuicheki mara moja.
Eh, aise.
Kwa maelekezo ulionipa itakuwa sensa.
Itakuwa sensa eti.
Itakuwa sensa. Kuna sensa moja hivi ikikata huwa inasumbua.
Alafu kuna siku tena ilinizimia, nilihangaika nayo pale.
Okay, siku ile nikakupa maelekezo ufanya hivi na hivi.
Eh.
Ehe. Ndo ilivyo.
Yaani nashukuru sana yani hapo
Ikikata ile sensa sasa inatakiwa ufanye mpango ile sensa uibadilishe.
ndio.
Umeona?
Ah, wewe.
Umeona bwana? Kwa hiyo bwana, mambo madogo sana.
Ah, bwana Dax, ah, kweli wewe unatisha kaka.
Umeona mambo madogo sana. Kwa hiyo ujitahidi ukifika ununue sensa nyingine mpya.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona hii yenyewe niliyokuletea nimetoa kwenye gari nyingine ili nikutoe mahali hapa.
Ah, sawa sawa. Eh, nashukuru.
Hamna shida ndugu yangu.
Sasa wewe unageuka na bodaboda au tungeenda tu?
Hapa itabidi sasa bodaboda nimemtoa kule.
Ageuke bwana, twende nikupeleke tu. Eh, ingia tu twende kaka.
Okay, sawa. Sawa. Sasa nitakukuta vile.
Naam.
Nasikia bodaboda nitakukuta.
Ah, tunashukuru. Ah, I say.
Mke wangu. Za asubuhi.
Salama, umeamkaje?
Salama, mbona mapema kiasi hichi? Ha? Yaani sisi hata jua lenyewe halijawaka hivi. Ati.
Hamna.
Unajitesa sana. Safi.
Hamna, nipo kuandalia.
Hapo ndo unafanya unataka upike maboga hapa.
Ndio nipike maboga. Tunywe chai.
Ni vizuri. Ila mapema sana. Sasa ungeshalala. Waifu utanisamehe. Jana nimechelewa sana kurudi nyumbani. Hujapata simu ya Hatima, hajakupigia simu rafiki yako yule.
Mimi hajaniambia chochote.
Alipita na baskeli yake na Shem, vipi? Kuna nini hapo? Akapita pale akasema na shida kidogo gari inasumbua. Kwa hiyo taxi ndo akaja akanirekebishia pale nikaanza safari.
Pole.
Asante, sema naomba ulilala mapema sana. Unalala muda huo?
Afu nikusubiri sana nikaona.
Nilichelewa.
Sasa mbona simu ulikuwa upokee?
Nilichanganyikiwa. Alafu si unajua tena nikiwaga barabarani ndio huwa sipendi kupokea simu. Unafahamu?
Unataka kuniua jamani?
Hapana, ondoa shaka. Naona sasa ile imani yako imeanza kupungua pungua kwangu.
Ah ah.
Eh? Wewe nina wivu asije akawa amepatikana mwingine umeanza kutengeneza imani, kwa hiyo unagawa pasu.
Mimi ndo nina wivu.
Ah! Ondoa shaka juu ya kupenda.
Sasa unachelewa. Wewe mimi niandae chai yako, wewe kavae nguo uende kazini.
Asante. Oh, Brenda.
Yes, boss.
Pole na kazi.
Asante, pole na wewe.
Asante.
Boss, samahani.
Ndio.
Kuna fomu kutoka Vivo Company, sijui ulizipitia.
Ah, wao faili lao nimelipitia ila lina shida kidogo. Unajua bwana, wale wanahitaji tujoin pamoja sisi na wao tuunganishe nguvu. Ila kitu hiki, ila sasa ukifuatilia sisi ndo tunaanza, kampuni yetu bado changa sana. Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa nimefikiria, nitajaribu kukaa na team leader kwanza niangalie mrejesho na kueje.
Sawa bosi. Ila samahani tena. Kuna fomu hapa bosi, nitaka unisaidie kusaini. Naomba uzipitie pitie.
Limetoka wapi? La nani? Ah. Okay, sawa. Basi unaweza ukaendelea na kazi, alafu nikishalipitia na kunani. Nafikiri nitakushtua kabla sijaondoka.
Sawa bosi, nashukuru.
Na kazi njema.
Mbona unaonekana una huzuni, shida nini?
Maisha hayo ndio hivyo basi,
Au ndo mambo yako yale yale?
yale yale hayajabadilika.
Huyu mzee wako ana matatizo gani?
Sijui hata na shida gani.
Ila rafiki yangu vumilia tu, maisha ndo yalivyo.
Ndio hata kama kuvumilia, yani mpaka imefikia hatua natamani niondoke.
Sasa ukiondoka unaenda wapi?
Sasa kokote tafanyaje sasa?
Bora tu vumilia hapo hapo. Yatabadilika tu, yataisha.
Yanakoelekea yabadiliki kabisa, yani kabisa yabadiliki.
Ye shida yake ni nini?
Sijui mwenyewe, hata mimi sielewi. Sijui anataka nini kutoka kwangu, sijui nimpe na nafsi yangu abaki nayo. Make ya jana nasema kidogo afadhali leo huenda yakapungua kidogo yakawa madogo, ndo yanazidi. Hata sielewi.
Ana matatizo mzee wako.
Ah, sijui mwenyewe.
Haki ya Mungu mimi mwenyewe nisingemweza.
Yaani.
Amenishinda mzee wako.
Nimesharudi kazini sasa, ndio niko nyumbani hapa. Kuna nini? Ah, haina shida. Basi ngoja niangalie utaratibu wa kuja. Sawa, nashukuru. Ah, asante, asante. Haya.
Hiki kijiji kina mambo wapi?
Na tunakoelekea sijui.
Aya, shoga yangu mimi ngoja basi nipike maana kaka yupo shambani.
Sawa, ngoja mimi niende.
Tutakutana baadaye.
Sawa.
Pablo, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, mama mmoja baba mmoja. Nasikitika sana kwa maamuzi ambayo umeweza kuyachukua, kuweza kuishi na mwanamke miaka yote hiyo bila kupata mtoto. Mimi siafiki. Ndugu wangu, nakupa ushauri kwamba tafuta mwanamke mwingine akuzalie mtoto.
Blaza, sasa mimi nitafanyaje? Kiukweli nimefikiria sana hili, sijaipata ufumbuzi wowote, na mpaka saizi nimeamua nimwachie Mungu. Nitafanyaje kaka? Kwa sababu yule mwanamke tunapendana sana na sijaona tofauti yake yoyote. Juzi juzi kuna dokta mmoja ambaye nilikuwa nimeonana naye akaniambia kwamba uwezekano upo, ila sasa kwa sababu mimi yule mke wangu akibeba ujauzito ndani ya miezi 3 mimba inaharibika, ndani ya miezi 3 mimba inapotea. Akasema ina uwezekano wa mtu mwingine kubeba, maana kuna namna ambavyo anafanya, sio njia ya upandikizaji na nini, mimi sijui. Kwa hiyo nikasema tuangalie plan B iwe namna hiyo. Kama itawezekana sawa, isipowezekana Mungu anajua nini anafanya.
Maswala kuna pia kwamba Mungu mwenyewe pia anachotaka ni kwamba wewe jishirikishe kwanza, jishughulishe, na ndipo yeye anakusaidia. Pablo,